Huku uchaguzi mkuu wa Agosti 8 ukiendelea kukaribia, wanasiasa wanazidi kujitosa ulingoni nao maafisa wa DCI wanazidi kupokea maombi ya vyeti vya nidhamu. Inspekta Jenerali wa polisi Joseph Boinnet hii leo ametangaza kuwa wanaoomba vyeti hivi watakabidhiwa bila ya ubaguzi wa matendo yao ya hapo awali, kumaanisha kuwa haijalishi kama umewahi kufunguliwa mashtaka, kuwasilishwa mahakamani au hata kufungwa gerezani, utapokea cheti hiki. Hata hivyo, cheti chenyewe kitakuwa na eneo lililotengwa kutoa maelezo ya nidhamu ya anayeomba kupewa, eneo litakaloorodhesha makosa ya muombaji. Wanasiasa watahitajika kuwasilisha vyeti vyenyewe kwa vyama vyao sawia na IEBC kabla ya kuruhusiwa kugombea. Baadhi ya makosa hufutwa kwenye rekodi baada ya miaka 20, kwani inaaminika kwamba mshukiwa huwa amerekebisha tabia zake. Hata hivyo, makosa kama vile mauaji, ubakaji na ulanguzi wa mihadarati hayafutiki kamwe. Hata hivyo, tume ya uchaguzi IEBC ina saa chache kupitia na kupitisha wagombezi kabla ya kuchapisha majina yao katika jarida rasmi la serikali, huku teuzi za chama zikitarajiwa kufanyika kuanzia Alhamisi hii. Huku haya yakijiri, mkazi mmoja wa Nairobi alijiwasilisha mahakamani hii leo kwa lengo la kutaka mahakama kuzuia IEBC kumuidhinisha gavana wa Mombasa Hassan Joho kama mgombezi katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Vilikiuka sheria kumkabidhi Joho vyeti bila ya kufanya uchunguzi wa kutosha. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.